Mtume anamaliza katika hii hadithi anasema, au takshifu anhu darra, ima utie furaha katika moyo wa mtu, amali kubwa, au umuondoshee dhiki, takshifu anhu kurba, umuondoshee matatizo. Ukimwondoshea mtu matatizo, amali kubwa kwa, au tasuddu anhu jua, yote haya ni katika manufaa, au umuondoshee njaa, umuondoshee njaa, ukamwondoshea njaa, au kama sio njaa, taqdi anhu daina, umlipie deni lake. Taqdi anhu daina, umlipie deni. Kataja mambo matatu hapa. Baada ya nini? Baada ya amali njema ni kutia furaha. Sasa au tasuddu jua, taqdi hajatahu, takshifu kurbatahu, au tasuddu jua, au taqdi daina, umlipie deni lake. Kisha Mtume akasema maneno makubwa, isma'uhu isma'uhu biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih. Maneno haya ya mwisho yasikilize kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Yasikilize haya maneno alomalizia hadithi Mtume anasema, wala an amshi ma'a akhin fi qada'i hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha, wa ashara an-nabiyyu ila masjidi, fi masjidi hadha shahran. Mimi kwenda na ndugu yangu mpaka nikamtatulia tatizo lake na haja yake, kwangu mimi ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu hapa mwezi mzima. Kuja ndugu yangu akanambia na shida fulani, nikaondoka naye nikamtimizia haja yake mpaka ikesha, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu mwezi kamili. Bado hajamaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman masha maa akhin lahu fi hajatihi hatta yatahayya laha, na mwenye kuondoka na ndugu yake katika shida yake, haja yake, mpaka akamtatulia, athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu atamthibitisha unyayo wake, mguu wake, siku ambayo miguu mingi itateleza, wako huu hautoteleza, kwa sababu ya kujali shida za watu wengine.